Wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, tupo katika kijiji cha Kwamagome na kata hii ya Kwamagome katika wilaya hii ya Handeni, na hapa leo kuna jambo kubwa. Mheshimiwa mwenyekiti Bwana Kombati ana jambo la kutoa shukurani juu ya ufadhili huu ambao kwamba umeletwa hapa katika kijiji hiki cha Kwamagome na kata hii ya Kwamagome, ufadhili wa kujengwa shule ya sekondari, hii ni shule ya sekondari, na leo anataka kutoa shukurani kubwa juu ya jambo adhimu ambalo kwamba limefanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Bila shaka tuko hapo.
CCM oye!
Mwenyekiti, unaweza ukasemaje juu ya tukio hili adhimu?
Dr. Samia oye!
Ni jambo zuri.
Naam,
Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji
Ndugu zangu, na hii ndiyo dhana
naam,
Mkombati leo amekusanya watu wengi,
ya Chama cha Mapinduzi kuisimamia serikali.
naam,
madhumuni yake ni kuomba dua, kuiombea dua nchi, lakini pia kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Tunachokifanya hapa sio vuguvugu na wala sio hisani, ni takwa la katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi,
naam,
Dr. Samia Suluhu Hassan.
lakini ni matakwa ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 2025.
Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe umri mrefu na amuongezee hekima na busara, lakini aendelee Mwenyezi Mungu pia aendelee kuifanya nchi yetu ya Tanzania
CCM oye!
naam,
Mwenyekiti,
iendelee kuwa nchi ya amani, na wasaidizi wote wanaomsaidia rais waweze kubaki salama.
nichukue fursa hii nimkaribishe mwenyekiti wetu wa CCM wilaya hii ya Handeni ili aweze kukaribisha wazungumze na hadhara hii kwa kile ambacho amekiona.
Baada ya kusema hayo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunavyoona hivi uongozi mzima wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania wilaya ya Handeni ukiongozwa na shekhe wa wilaya na wajumbe wake wa baraza la mashehe, na sisi pia tumeona ni vyema
Ndugu mwenyekiti, karibu.
CCM oye!
tukaitikia mwito huu kwa ajili ya kuja kushiriki katika dua hii ya
Handeni oye!
naam.
kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante. Bila shaka watukufu watazamaji, kama alivyozungumza mwenyekiti kwa katika msafara huu tunaye Shekhe wa wilaya Alhaji Sheikh Shabani bin Muhammad Kizua.
Na yetu ya Handeni kwenye kata yetu hii ya Magome, na hapa tuko tunajenga shule yetu ya sekondari ya kata ya Magome
Shekhe Shabani, unasemaje kuhusiana na jambo adhimu alilolifanya mwenyekiti hili la kutoa shukrani tena kwa kuchinja ng'ombe?
ambayo ni mgeni unaendelea vizuri.
Unasemaje faida yake?
Nataka kuwathibitishia wakala waajiriwa wa
Wa alaikum salaam.
Hili ni jambo ambalo mwenzangu halisemeki.
serikali ya Chama cha Mapinduzi kwamba wana CCM, viongozi wa CCM Katoliki
Mashaallah, Allah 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 Allah.
Unaweza ukatazama jambo ikawa ni furaha,
wana uelewa wa kutosha.
Naam.
Vile tunapokuja kwenye miradi
mwisho wake angusha kilio kwa
Mashaallah,
miradi mingi,
sababu ya furaha.
asante.
Lakini ni jambo ambalo
Naam.
tuna watu nao Handeni lakini una
serikali yetu
Naam.
uelewa wa kutosha
na Tanzania serikali yetu
na sisi ndio wasaidizi wa
Naam.
basi tunapenda Allah Subhanahu wa
mwenyekiti wetu wa Chama cha
Subhanallah.
Ta'ala
Naam, naam.
na haya mapesa anayoyaleta
akituwezesha kuyaona haya.
Naam.
Wenzetu waliotangulia wala hawakuyaona,
wakati mwingine tunatafuta,
Hakuona, mashaallah.
lakini Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu
lazima ifanye, lazima tuangaze ili ifanye vizuri, na
Naam.
mkuu wa nchi
sisi tunapenda kufanya vizuri kwa CCM.
Naam.
mama yetu
Kosea tunakosoa.
Samia.
Samia Suluhu Hassan
Mimi leo sio msemaji
Mashaallah.
amjalie majalio mema kwa ajili ya kuwakilisha
Amina, amin.
elimu leo uko wewe
njema utumishi wake.
Naam, naam, naam.
kwa sababu mwalimu akija shehe, wewe mwalimu huna jambo la kusema, nafikiri shehe anaelekezwa
Tunashukuru hawajaiangusha amri yake, kila atakaposema basi hutekelezwa kama vile.
Mashaallah.
Mwenyezi Mungu amjalie heri
mimi niko tayari kufuata maelekezo ambayo
Naam.
yeye pamoja na wale ambao waliokuwa chini yake.
nayatoa.
Naam.
Basi Mwenyezi Mungu atupe heri ili jambo lidumu, kwa sababu ni jambo la kuiga vizuri.
Naam. Sawa.
Sasa sisi tumekuiga wapi? Waige wenzetu.
Mashaallah. Naam. Kabla sijaondoka hewani, tunaye katibu wa mbunge Shekhe wa kata ya Kwenjugo, Shekhe Muharram. Shekhe Muharram, unamwambiaje mtazamaji furaha yako juu ya jambo kama hili ambalo leo umealikwa kwenye jambo kama hili la kuona shukurani anazozitoa mheshimiwa mwenyekiti?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia watu wa Daudi, imalu ya ala Daudi shukran wa qalilu min ibadi ya shakur.
Mashaallah.
Aliwaambia watu wa Daudi, hebu fanyeni basi angalau kushukuru, kwa sababu ni wachache katika waja wangu wenye kushukuru. Kwa hiyo katika jambo la shukurani, Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi, lakini kuna wengi hawayaoni. Lakini Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya Handeni mjini Musa Abedi Mkombati ameona kwamba mheshimiwa anastahiki kushukuriwa.
Mashaallah.
Lakini ukiangalia mama Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan, mambo anayoyafanya ni mengi, ni mambo mengi ya kupongezwa. Kwa hiyo hili analolifanya mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji, yeye awe anaanza basi, awe ametoa njia, kila mmoja aone mama anayoyafanya anastahiki Kupongezwa. Kwa hiyo na sisi tutakapokuwa tunampongeza ndio tunatekeleza shukurani ya kumshukuru mama kwa yale anayoyapenda, yale anayoyatenda, ili na sisi tuonyeshe kwamba yoyote kila anachokitenda anastahiki kushukuriwa. Kwa hiyo na sisi kama uongozi wa baraza tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake anazozifanya na mambo mengi ambayo anayafanya. Twamwombea Mungu ampe afya njema, ampe ulinzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Watukufu watazamaji, basi msisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mpate yanayoendelea katika chaneli zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala minkum.